حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'd. Karibu mpendwa mfuatiliaji wa mafunzo haya na maelekezo kuhusiana na ibada ya hija na ibada ya umra yaliyoandaliwa na taasisi ya Ibn Batuta Tours Limited. Ni miongoni mwa taasisi bora zinazosafirisha mahujaji na wale wanaokwenda kufanya umra. Leo mazungumzo yetu yanaanza kwenye arkanul hajj wal umra. Katika vitu muhimu ambavyo wewe unayekusudia kwenda kufanya hija unatakiwa uvitambue ni nguzo za hija na yale mambo ya wajib katika ibada ya hija. Nguzo za hija ziko nne, na tunaposema nguzo ni yale mambo ya msingi kiasi ya kwamba bila ya hayo hija yako haiwezi kutimia. Na mambo ya wajib ni yale ambayo yanachukua daraja ya pili baada ya nguzo. Ndio maana katika kutofautisha kwenye hukumu wanasema unapoacha nguzo hija yako haitimii isipokuwa kwa kuifanya hiyo nguzo. Lakini unapoacha wajib basi unaweza kutoa fidia ya kuchinja ikawa huna uwajibu wa kuirudia ile nguzo. Taib. Nguzo za hija ziko ngapi? Ziko nne. Na kitu kinapoitwa nguzo maana yake jengo zima hilo haliwezi kusimama bila ya uwepo wa hicho kitu. Nafsu shay, yani nguzo za hija ni yale mambo ambayo hakuna hija kama hakuna hayo mambo. Jambo la kwanza katika nguzo za hija ambazo ni nguzo nne, al-ihram. Al-ihram maana yake ni kuhirimia. Kusudio hapa la ihram ni niyatu dukhuli fi nusuk, ni ile nia ya kuingia kwenye ibada yenyewe, ile nia ile kwamba unakwenda sasa ibada unayokusudia ni umra au ni ibada unayokusudia ni haji. Kwa hiyo atakayeacha nia maana yake lam yanaqid hajjuhu, hija yake haiwezi kufungika, haiwezi kuwepo kwa sababu atakuwa hana nia. Na tunajua hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alipomsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Na hija na umra kama zilivyo ibada nyingine, nia mahala pake huwa ni wapi? Ni moyoni. Kwa hiyo ni lazima uwe na hilo kusudio ndani ya moyo wako kwamba mimi nakwenda lengo ni hija, mimi nakwenda lengo ni umra. Hiyo ndiyo nia. Al-Imam Ibn al-Mundhir alayhi rahmatullahi ta'ala anatupa faida muhimu sana kwenye kipengele hiki. Anasema wa ajma'u, wameafikiana wanazuoni, ala annahu idha arada an yuhilla bihajjin fa ahalla bi'umra. Wameafikiana kwamba mtu labda anapotaka kuleta ile tahlil au talbia kwa ajili ya hija, labbaik allahumma hajjan, fa ahalla bi'umra, lakini yakamtoka maneno ya umra akasema labda labbaik allahumma umra, au arada an yuhilla bi'umra falabba bihajjin, au mtu alikusudia umra lakini akaleta maneno ya hija, alikusudia umra lakini akasema labbaik allahumma hajjan. Anasema wameafikiana wanazuoni anna lazima lahu ma aqada alayhi qalbuhu, kinachomlazimu ni kile alichokinuia hata kama katamka tofauti. La ma nataqa bihi lisanuhu, hata lazimishwa kufanya kile alichotamka kwa ulimi wake, yatakuwa ni makosa ya ulimi. Yani mfano unakwenda nia yako ni umra, kwenye talbia ukasema labbaik allahumma hajjan, umeleta talbia ya hija na wewe kusudio lako ni umra, kinachozingatiwa ni kile ulichokusudia. Almuhimu, nguzo ya kwanza ni ihram. Na ihram tuelewe, si yale mavazi yale yanaitwa mavazi ya ihram, lakini ihramu yenyewe ni ile nia ya ibada husika. Nguzo ya kwanza hii. Bila ya nia hakuna lolote, na hii ni katika ibada zote. Kila ibada inahitajia nia, na kitu kinachotofautisha kati ya ibada na ada au na jambo lisilokuwa ibada ni nia. Yani angalia mtu labda anapofanya tawaf au sa'i baina ya Safa na Marwa, ile ni ibada. Lakini kama utakuwa unatembea, labda kuna mtu unamfukuzia akawa anakuhangaisha, ukatembea hivyo mara saba, hukuwa na nia ya sa'i baina Safa na Marwa, kuna mtu ulikuwa unamfukuzia humpati, akakuzungusha mara saba, huwezi ukaandikiwa kwamba umefanya sa'i baina Safa na Marwa, bali itabaki kwa nia yako kwamba kuna mtu unamdai, ulikuwa unamfukuzia, kuna mtu unamtafuta, ulikuwa unataka kumkamata. Kwa hiyo kila ibada inahitajia nia, Hata ibada ya hija inahitajia nini? An-nia. Hii ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ni alwuqufu bi Arafa, ni kusimama katika viwanja vya Arafa. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika kuonyesha msisitizo kwenye nguzo hii aliwahi kusema alhajju Arafa, hija hasa ni kusimama Arafa. Ni katika nguzo muhimu sana miongoni mwa nguzo za ibada ya alhajj. Kwa hiyo nguzo ya pili hiyo ni kusimama katika viwanja vya Arafa, ambapo tutakuja kuona watu wanatoka kwenye viwanja vya Mina kuelekea viwanja vya Arafa baada ya jua kuchomoza ile siku ya tarehe 9. Na muda rasmi wa Arafa ni baada zawali, yani baada salati dhuhur, ndio muda wa kuomba dua na mambo mengine kadha wa kadha mpaka kuzama kwa jua. Jua linapozama watu wanatoka pale wanaelekea Muzdalifa. Taban ikitokea mtu huo mchana hakuwepo kwenye Arafa, anasema hata ukiwahi usiku madamu alfajiri ya siku ya Idi haijachomoza, basi wewe utakuwa umeidiriki Arafa. Ala kulli hal, nguzo ya pili ni alwuqufu bi Arafa. Anasema Ibn al-Mundhir alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Al-Ijma', wa ajma'u, wameafikiana wanazuoni, ala anna alwuqufa bi Arafa fardun la hajja liman fatahu alwuqufu biha. Wameafikiana wanazuoni kwamba kusimama katika viwanja vya Arafa ni wajib, haitatimia hija yule ambaye amepitwa na kusimama katika viwanja vya Arafa. Alhajju Arafa. Arruknu thalith, nguzo ya tatu ni tawafu al-ifadha, tawafu ya kumiminika ambayo kwa lugha nyingine inaitwa tawafu ziara au kwa lugha nyingine inaitwa tawafu al-hajj. Hii tawafu muda wake ni ile siku ya 10, na japo muda unaendelea baada ya hapo. Hii inaitwa ni tawafu ya hija, waliyatawafu bilbaiti al-atiq. Allah katika maelekezo anayowapa mahujaji ni kufanya tawafu katika nyumba kongwe ambayo ni Al-Kaaba, na hii ni nguzo katika nguzo za hija. Katika majina yake tumesema inaitwa tawafu al-ifadha, na katika majina yake vile vile inaitwa tawafu al-hajj, na katika majina yake vile vile inaitwa tawafu ziara. Na imeitwa tawafu ziara kwa sababu anayekuja kufanya hiyo tawafu ikiwa ni ile siku ya 10 atakuja kufanya, alafu atarudi kule Mina. Ni kama vile tu amekuja kuizuru nyumba na hata lala Makka, bali anatakiwa arudi Mina akamalizie zile ayamu tashriq thalatha au ayamu tashriq zile mbili. Na wanasema hii tawafu al-ifadha ambayo ni nguzo katika nguzo za haji ina nyakati mbili, kuna wakati wa fadhila na wakati wa kufaa. Wakati wa fadhila ni yaumun nahr, ni ile siku yenyewe ya Idi tarehe 10, ile siku ya kuchinja, siku ya Idi. Taban baada ar-rami wan-nahri wal-halqi, baada ya kurusha jamaratul aqaba al-kubra, jamaratul aqaba ambayo inarushwa, tutakuja kuona ile siku ya kwanza unarusha moja peke yake. Baada ya kufanya hivyo na baada ya kuchinja na baada ya kunyoa, kuna fadhila hapo ukipata wasa kufanya hiyo tawaf ambayo ni tawafu al-hajj au tawafu al-ifadha. Huu unaitwa waktu al-fadhila. Wakati wa pili ni waktu al-jawaz, wakati ambao inafaa. Wanasema mwanzo wa wakati huo ni nusu ya usiku, usiku wa kuamkia siku ya Idi. Na taban Mtume alayhi salatu wassalam amewaruhusu wale watu wenye dharura kutoka Muzdalifa, kwa sababu tunapotoka Arafa tunakuja kulala Muzdalifa. Bwana Mtume amewaruhusu wenye dharura inapoingia thuluthi ya mwisho ya usiku kuondoka pale kuja Mina. Kwa hiyo anasema wakati huo wa ruhusa ni wakati ambao pia inaruhusiwa mtu kufanya tawafu al-ifadha, lakini wakati al-fadhila ni ile siku ambayo ni siku ya kuchinja, inaitwa yaumu nahar. Tayib, hii ni nguzo ya tatu, kufanya tawafu al-ifadha. Nguzo ya nne ni as-sa'yu baina Safa wal Marwa, ni kufanya sa'i, kutembea baina ya Safa na Marwa. Imekuja katika hadithi, ma atamma Allahu hajja mri'in wala umratahu ma lam yatuf baina Safa wal Marwa, yani Allah hata ikamilisha hija ya mtu au umra ya mtu pale ambapo hatafanya sa'i baina ya Safa na Marwa. Haya ni mambo manne ambayo ni nguzo za hija. Nayarudia kwa mukhtasar: al-ihram, ile nia ya kuingia kwenye ibada, kusimama Arafa, tawafu al-ifadha au tawafu al-hajj, as-sa'i baina Safa wal Marwa. Haya mambo lazima uyafanye. Haya ni nguzo katika nguzo za hija. Hapa tunazungumzia hija.
Taib, kama tumezijua nguzo za hija, tumeeleza maelezo yake ni kwamba ukiacha nguzo kati ya hizi hija yako haitimii mpaka utakapoifanya. Thanian, kipengele cha pili ni wajibatul hajj, yale mambo ya wajib kufanywa kwenye hija, na tumeeleza mambo ya wajib nafasi yake ni chini ya nguzo, na ikitokea umeacha moja basi unatakiwa utoe fidia na hija yako itaendelea kama kawaida. Jambo la kwanza wanasema al-ihram min al-miqat, ni kuhirimia pale kwenye miqat, kuhirimia kwenye miqat kwa kusema labbaik allahumma umra au labbaik allahumma hajjan, na usivuke ile miqat kama lengo lako ni umra au hija bila ya kuwa na nia hiyo. Hiyo inaitwa al-ihram. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hunna lahunna wa liman ata alayhinna min ghairi ahlihinna liman kana yuridu al-hajja au al-umra. Hunna lahunna wa liman ata alayhinna min ghairi ahlihinna liman kana yuridu al-hajja wal umra. Kwamba hizi miqat baada ya kuzibainisha akasema ni za watu wanaopita maeneo haya katika watu wa miji hii na wale ambao watapita maeneo haya hata kama si watu wa miji hii, kwa yule ambaye anataka ibada ya hija au ibada ya umra. Kwa hiyo al-ihram min al-miqat ni katika wajibat, mambo ya wajib kwenye nini? Kwenye al-hajj wal umra. Kwa hiyo unapovuka miqat bila ihram, bila ya kuhirimia, unaruhusiwa kuhirimia huko mbele utakapofika, lakini utatakiwa uchinje, utoe fidia. Wajibu wa pili, alwuqufu bi'Arafa ila ghurubi shamsi liman waqafa naharan, kusimama katika viwanja vya Arafa mpaka kuzama kwa jua. Ile mpaka kuzama kwa jua ni wajib, kwa sababu imekuja katika hadithi ya Jabiri akielezea hija ya Mtume alayhi salatu wassalam, anasema kuhusiana na kusimama kwa Mtume Arafa, falam yazal waqifan hatta gharabat ash-shamsu wa dhahabat as-sufratu qalilan hatta ghaba al-qurs. Mtume aliendelea kusimama Arafa mpaka jua likazama. Kwa hiyo kwa yule ambaye atasimama mchana, na ndio muda sahihi, taban usiku ni kwa yule mwenye dharura, anayesimama mchana ni wajib kuendelea kubaki katika viwanja vya Arafa mpaka pale ambapo jua litazama. Na kama Mtume kafanya hivyo, basi nasi tufanye hivyo, sababu alituambia litakhudhu manasikakum fa inni la adri la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhihi. Jamani, jifunzeni kutoka kwangu ibada ya hija, kwani inawezekana, sijui hija ijayo inawezekana nisiwepo. Na inaonekana Mtume hajamruhusu mtu kutoka viwanja vya Arafa kabla ya jua kuzama, tofauti na Muzdalifa, wapo waliowaruhusu wale madhaifu na mfano wake kuondoka kabla ya kuswali swala ya alfajiri na kabla ya kuanza kupambazuka. Na tumeeleza kwamba yule ambaye alikuwa na dharura akachelewa anaweza akaja usiku madamu tu kabla ya kuchomoza alfajiri ile siku ya Eid. Katika mambo mengine ya wajib kadhalika ni almabitu dhi Muzdalifa, ni kulala wapi Muzdalifa. Kulala Muzdalifa sio nguzo katika nguzo za hija, bali ni wajib katika mambo ya wajib kwenye ibada ya alhajj. Jambo jingine almabitu bimina layali ayami at-tashriqi thalatha lilmutaakhirin wa lailatayn lilmutaajjilin, ni kulala maeneo ya Mina siku tatu. Taban na kikubwa kinachoendelea zaidi ya adhkari ni kurusha mawe, na kuna ruhusa pia ya mtu kubaki pale siku mbili. Faman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Aidan katika mambo ya wajib ni ramyul jamarat murattaban, ni kurusha mawe kwa ule utaratibu wake. Siku ya kwanza ni jamaratul aqaba, mawe saba taban baada zawal na kuendelea, na zile ayamu tashriqi utarusha kwenye kuta zote zile tatu. Utaanza ya kwanza, ya pili na ya tatu, na tutakuja kuona utaratibu insha Allahu taala. Aidan katika mambo ya wajib ni alhalqu au at-taqsir, kunyoa kabisa kipara au kupunguza. Na kwa yule ambaye anafanya umra, kama siku zilizosalia ni chache, basi inapendeza apunguze ili abaki na nywele atakazo kuja kunyoa pale anapokamilisha ibada yake ya haji. Lakini kama muda ni mrefu au mtu amekwenda tu kwa ajili ya kufanya umra, huyu naye aula zaidi kunyoa kipara, kwa sababu hizi aina mbili za unyoaji, kupunguza au kipara, inapendeza zaidi kipara, labda pale ambapo itakuwa mbele yako unaingia katika msimu wa hija na unachelea, huenda ukafika huo msimu nywele hazijamea vizuri, basi kwenye umra punguza kidogo kwenye kichwa kizima, usipunguze kwa maana ukanyoa kiduku shevu, punguza kichwa kizima, ubaki na nywele ambazo ukiingia katika ibada ya haji itakuwa una masalia ya kunyoa. Aidhan Katika mambo ya wajib ni tawafu alwidaa, ni kufanya ile tawafu ya kuiaga nyumba ile takatifu. Na Mtume alayhi salatu wasalam ametuelekeza kwamba jambo letu la mwisho kabla ya kutoka Makka iwe ni kufanya tawafu alwidaa. Imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema umira nnasu an yakuna akhiru ahdihim bilbaiti, watu wameelekezwa kwamba wakati wanauaga mji wa Makka kitu cha mwisho cha kuachana nacho ni nyumba ile, bi maana watafanya tawafu alwida, illa annahu khuffifa anil mar'ati alhaid, isipokuwa mwanamke aliye kwenye haidh au aliye kwenye nifas, huyu amefanyiwa takhfif. Taban wanaeleza kwamba aliyekwenda kwa ajili ya kufanya umra peke yake, huyu tawafu alwidaa kwake si wajib kama umekwenda kufanya umra peke yake, lakini kama utafanya tawafu alwidaa fadhalika afdal, hiyo itakuwa ni bora zaidi. Na hii ni kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam lam ya'mur man i'tamara ma'ahu bilwidaa, Mtume hajamuelekeza aliyefanya umra na yeye kwamba akafanye tawafu alwidaa, wala hajamuelekeza yoyote anayefanya umra kwamba akitaka kutoka Makka akafanye tawafu alwidaa. Haya ni mambo ambayo yanaitwa wajibat alhajj. Yaliyosalia kama vile kuvaa ihramu nyeupe, labda kuleta zile talbia kuanzia mtu anapohirimia mpaka anapoanza kufanya tawaf. Haya yanaitwa mambo ya sunan, yanaitwa kuwa ni mambo ya sunna, na mengine ambayo hatujayataja, tumeyataja tu kama mfano. Bi maana ukitoa nguzo na wajib, yaliyobakia ni mambo ya sunna. Na wanazuoni wanatuambia hivi kwa mukhtasar, anayeacha nguzo lam yatimma nusukahu illa bihi, ukiacha nguzo katika zile nne, basi ibada yako haiwezi kutimia isipokuwa kwa kuileta hiyo nguzo. Waman taraka wajiban jabarahu bidamin, lakini anayeacha wajib katika mambo ya wajib tulioeleza 6 7, huyu anatakiwa amwage damu, achinje. Waman taraka sunnatan fala shay'a alayhi, na yule ambaye ataacha sunna basi hatakuwa na kosa lolote. Mfano umekosa ihramu nyeupe ukavaa kijani labda, laysa fi dhalika bas, lakini sunna ni kuvaa nyeupe. Kwa hiyo ukipata nyeupe dhalika aula wa afdal, lakini ukikosa nyeupe unaruhusiwa kuvaa rangi nyingine na wala utakuwa hujafanya ubaya wowote. Leo insha Allah taala tukomee hapa ili majlisi ijayo tuzungumzie pia kwa mukhtasari nguzo za umra na mambo ya wajib ya umra, kisha baada ya hapo tuende katika picha kamili ya umra inafanyika vipi na hija inafanyika vipi. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.